Na mtazamaji, janga la COVID-19 limebadili maisha ya wengi katika muda wa miezi 5 iliyopita. Na kwa watu wanaoishi na ulemavu, wengi wao wametatizika kutokana na janga hili, huku wengine wakijitafutia njia mbadala kujikimu kimaisha. Francis Mtalaki ameandaa taarifa ifuatayo.
Mtaa wa Majengo Kanamai ndiko anakoishi Shuma Mwanahawa. Hata kabla ya kufika, jina lake limevuma sana
Huyu mlemavu asaidia ndugu zake.
katika mtaa huu ambao wengi wanaishi katika hali ya uchochole. Tunampata akiwa nyumbani akifanya usafi na mwanawe. Ni siku nyingine tena ya kuingia kazini katika kampuni ya Umoja Raba, huku akiendelea kujiandaa. Ananieleza kuwa maisha hayajakuwa rahisi.
Girl Guide kwa kushona, na baadaye nilifanya kazi workshop ya Bombolulu kama artisan wa jewelry kwa muda mrefu sana.
Janga la COVID-19 ndilo limebadili mambo. Kazi aliyoipenda na kuifanya miaka mingi iliisha kutokana na athari za korona. Shumu na wengine waliamua kujitafutia riziki na sasa ni msimamizi wa kamera za CCTV. Tunaambatana naye kazini kwa dakika 20 hivi, safari ambayo imekuwa ndio desturi kila asubuhi na jioni, yote kwa minajili ya kujipatia riziki. Tunapowasili, wafanyikazi wenzake wanamsaidia kuhakikisha amepitia taratibu zote za janga la COVID-19 kabla ya yeye kuingia afisini.
Lakini ikifikia wakati wa kupata kazi inakuwa ngumu sana. Kila mahali ukienda unabaguliwa. Japo serikali ilikuwa imesema itaangalia walemavu na kuwapatia kazi, haijafanya hivyo. Tukiangalia ni kwamba kazi kama ya CCTV mlemavu yote anaweza ifanya.
Kwa ustadi anapiga doria huku akitizama yanayoendelea na kutekelezwa na wenzake.
Kuna wale wanafanya kazi ya mkono na kuna wale wanaofanya kazi ya mashine. Mimi sina uwezo, miguu yangu haiwezi. Kwa hivyo mimi ni mtu wa kazi ya mkono.
Nilivyopelekwa kwa hilo boma, nikaambiwa kwamba kwa hilo boma hakuolewi mtu mlemavu. Sasa hiyo ikanipatia changamoto kwangu. Sasa inakaa yani venye niko naona nikambe sitaolewa, ninakaa mtu yani kazi ninayo kweli, lakini sasa kuna kipengele fulani kwa maisha yangu nakikosa.
Ulemavu si kwamba uko na ulemavu wa mikono ama miguu basi ukaombeombe. Jaribu kujitahidi hata kama ni biashara.
Rehema Kisau hakuzaliwa mlemavu, ila alipoumwa na nyoka akiwa na umri wa miaka 4, maisha yake yamebadilika.
Niliona nikiwa hivi tayari mwenyewe akanipenda. Nilivyoenda kwa boma lao nikakataliwa.
Ni mambo ya mila ama ni hiyo familia?
Ni familia tu. Sasa ikanitia hata mimi nami ikanitia uoga. Sasa
Society huwa inatubagua sana. Walemavu wengi wamefichwa, walemavu wengi hawathaminiwi pia.
Amekuwa na changamoto nyumbani, jamii ikimdhalilisha kwa ulemavu wake, lakini hajakata tamaa maishani.
Yule kijana akatafuta ile room tukawa tunaishi sote. Nilikaa na yeye miezi 2. Sasa ule mwezi wa tatu alikuwa nimpeleke kwetu, sasa akajulikane, anioe na tuishi maisha yetu mimi na yeye. Sasa walivyogundua kwamba yule haendi nyumbani yuko na mimi, wakamshikisha wazimu, mpaka sasa ni wazimu.
Mungu hakupi kilema akakunyima na mwendo, ndio methali inayodhihirika hapa katika sehemu hii ambapo walemavu hawa wamedhihirisha kuwa licha ya janga hili la COVID-19 bado gurudumu na mkate wa siku lazima uweze kutafutwa. Francis Mtalaki, Rangi ya Citizen, kaunti ya Kilifi.